Tukumbuke Tanzania. Mungu ikumbuke Tanzania. Mungu ikumbuke Tanzania. Tusiwe tu tunaimba nyimbo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, wakati kuna watu katika hiyo Tanzania wanalia na vilio vyao hakuna anayevisikia. Mungu, tusiseme ibariki Tanzania wakati kuna damu, kuna namna ambazo watu wanateseka, watu wanaumia na hakuna anayepaza sauti. Wakitokea viumbe mithili ya kina Gwajima wakapaza sauti, zinatokea sauti zenye nguvu za kusema tusigwajimanize chama, magwajima tuyaache nje, manake utu na ubinadamu tuache nje, tubakie makatili, tubakie wenye roho mbaya, tubakie watu ambao tunaona mauaji ni sawa, tunaona utekaji ni sawa. Mungu ikumbuke Tanzania, ikumbuke. Hata kama sisi tunaopiga kelele za utu tutaondolewa duniani, tutapatwa na dhara la aina yoyote. Mungu ikumbuke Tanzania, damu zetu, sauti zetu, maombi yetu yawe ni miongoni mwa maombi yatakayoangusha mashetani haya yanayokunywa soda, mashetani haya yanayoona utekaji ni sawa, yanaona mauaji ni sawa, yanaona yeyote anayepinga utekaji, anayepinga mauaji, huyo ndiye anayeharibu amani ya nchi. E Mungu muumba mbingu na nchi, tukumbuke Tanzania, tukumbuke, tukumbuke hata kama baadhi yetu tunaweza tukapatwa na lolote. Tukumbuke Tanzania, tukumbuke, tukumbuke tukiondolewa sisi, ikumbuke nchi hii, ikumbuke nchi hii. Ikiwa nchi hii ama baba zetu walitenda dhambi, e Mungu wa rehema, nenda akaachilie rehema juu ya ardhi ya nchi hii, juu ya ardhi ya nchi hii. E Mungu, tunalia, tunaumia, tunalalamika vilio vya kila namna, lakini bado makufuru, matamko ya kuonyesha hali itakayoendelea mbele yenu inaweza ikawa mbaya kuliko hii, yanaendelea kuwa imara. Bado matamko, hotuba za kuonyesha vyovyote iwavyo, bado tutaendelea na lile tunalotaka kujifanya. Jinue Mungu kaonekana ni mwenye nguvu kuliko miungu yote. Nisemayo mimi ni kwamba yuko Mungu anaishi, aweza akaja kujibu, aweza akaja kufanya jambo. Ni jambo la aina gani mimi sijui, ni jambo la aina gani mimi sijui, lakini ikiwa yuko Mungu anayewaona wanyonge, yuko Mungu anaweza akasikia vilio vya wanyonge, naamini hata kama mimi nitakuwa miongoni mwa wale wanaosema ana kamdomo, ana mdomo mrefu, akaliwe na funza, nitaliwa na funza, lakini maombi yangu yaendelee kupiga kelele. Maombi yangu juu ya Tanzania. Haya sio maisha, haya sio maisha. Haiwezekani wengine wanavyotekwa, wengine wanavyouawa. Anatokea mtu kama Gwajima anasema jamani, tuangalie haya mambo, lakini wengine ambao labda mko salama, mnaona watu kama kina Gwajima hawafai, wanaleta hoja dhaifu, wanaleta hoja zinazopingana na ilani ya chama. Ilani ya chama inataka tuweje, twende wapi, tuwe watu aina gani? E Mungu, tukumbuke, tukumbuke Tanzania,
Ni tukachuje kwa ustadi mkubwa, tukachuje, tuweke watu ambao watakifanyia kazi chama chetu. Tutakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi.
tukalete watu ambao watatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maswali magumu yanakuwa, je, yale aliyokuwa akiongea Gwajima ni kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kama yalikuwa ni sawa ama yanaendana na chama na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini kauli zinakuwa tusigwajimanize chama? Ama hoja za Gwajima zilikuwa kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kama ndivyo, ilani ya Chama cha Mapinduzi nini ni basi? Ilani ya Chama cha Mapinduzi inafurahishwa, inapenda, inatamani watu waendelee kupotea? Maswali magumu. Sijajua, kwa sababu sasa ukishasema tusigwajimanize chama ama tusifuate hoja za Gwajima, maanake hoja za Gwajima ni mbaya. Hoja za kutaka tushughulike na utekaji na kupotezwa kwa watu, tushughulike na kikundi kinachohusika kupoteza watu ni mbaya. Kuna hoja zinazotakiwa ziishi, ni zipi hizo? Na swali inakuwa, mimi sina shida yote ya Gwajima kutolewa CCM. Kwa kweli kama alivunja ilani ya chama atolewe tu, atolewe, atolewe, abakie na kofia zake nyingine. Alisema nazo nyingi, kama atabakia na kofia ya askofu au ya Utanzania abakie nayo hiyo, Lakini pamoja na hayo, mimi kama mimi naweza nikasema Gwajima, we ni mwanaume, mimi nakupongeza kwa ubinadamu wako. Kama ubinadamu wako ulikuwa kinyume na aidha itikadi ama nini ilani, kwa sababu kauli iliyozungumzwa ni kwamba wakaletwe watu watakaotimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Japo maswali magumu yanakuwa, hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka Tanzania iweje? Ina maana yani tunajiuliza tu maswali. Mimi najiuliza maswali, mimi sijui, lakini najiuliza. Ina maana ilani ya Chama cha Mapinduzi yenyewe ndio inaunga mkono yanayokuwa yanaendelea kwa sababu
Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro 1 2 3, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya. CCM oye!
Ni lazima tuzungumze. Tanzania ni yetu sote na ni Tanzania kwanza, mengine yote yanafuata. Narudia tena, Tanzania ni yetu sote na ni Tanzania kwanza, mengine yote yanafuata. Vyama vinafuata baadaye, makanisa yanafuata baadaye, vyuo vinafuata baadaye. Tanzania kwanza, alafu wengine wanafuata baadaye, na Tanzania ni yetu sote. Mimi nataka niseme, lengo langu la kuongea ni kusema mimi sikubaliani na vitu hivi 100%. Hivi vinaitwa vya kijinga, havifai kutajwa kwenye jamii ya Tanzania. Na pengine mtu ataniuliza, wewe ni mbunge, kwa nini hujaongea bungeni? Watu wanapenda kusema hivyo. Leo bungeni kuna dakika za kikanuni za kuongea, dakika 10 mpaka 14 tu. Huwezi kuweka hoja kama inataka kuiweka. Hata ukiongea kwenye kamati, uwe kwenye kamati husika. Lakini pia leo siongei kama mbunge. Anayeongea hapa ni mtu yule yule, lakini siongei kama mbunge. Mwingine anasema, sasa wewe kwa nini usiongee kama mneki wa CCM? Ni kweli mimi ni mneki wa CCM, ila leo siongei kama mneki wa CCM. Mwingine anasema wewe ni askofu, kwa nini usiongee kama askofu? Leo siongei kama askofu, leo naongea kama Mtanzania. Kabla ya uaskofu
ya haleluya, mtu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema jioni ya leo tujiulize baadhi ya maswali. Nimesikia hotuba ya miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kielezea na kuchambua kwamba Magwajima tuwaache nje, na tukichagua kila mtu kuwa mbunge ama kuwa mgombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tutawaleta watu ambao watakigwajimanize chama. Labda swali la msingi tujiulize, Gwajima ni kweli anaweza kawa amevunja chama au utaratibu ama ilani ya chama? Sababu kiongozi alikuwa anasema kwamba tukalete watu ambao watatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maswali magumu yanakuwa, je, yale aliyokuwa akiyaongea Gwajima ni kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kama yalikuwa ni sawa ama yanaendana na chama na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini kauli zinakuwa tusigwajimanize chama? Ama hoja za Gwajima zilikuwa kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi? Kama ndivyo, Ilani ya Chama cha Mapinduzi nini ni basi? Ilani ya Chama cha Mapinduzi inafurahishwa, inapenda, inatamani watu waendelee kupotea? Maswali magumu. Sijajua kwa sababu sasa ukishasema tusigwajimanize chama ama tusifuate hoja za Gwajima, maanake hoja za Gwajima ni mbaya. Hoja za kutaka tushughulike na utekaji na kupotezwa kwa watu, tushughulike na kikundi kinachohusika kupoteza watu ni mbaya. Kuna hoja zinazotakiwa ziishi, ni zipi hizo? Na swali inakuwa, mimi sina shida yoyote ya Gwajima kutolewa CCM. Kwa kweli kama alivunja ilani ya chama atolewe tu, atolewe, abakie na kofia zake nyingine. Alisema nazo nyingi, kama atabakia na kofia ya uaskofu au ya Utanzania abakie nayo hiyo. Lakini pamoja na hayo, mimi kama mimi naweza nikasema Gwajima, we ni mwanaume, mimi nakupongeza kwa ubinadamu wako. Kama ubinadamu wako ulikuwa kinyume na aidha itikadi ama nini ilani, kwa sababu kauli iliyozungumzwa ni kwamba wakaletwe watu watakaotimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Japo maswali magumu yanakuwa, hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka Tanzania iweje? Ina maana, yani tunajiuliza tu maswali. Mimi najiuliza maswali, mimi sijui, lakini najiuliza. Ina maana ilani ya Chama cha Mapinduzi yenyewe ndo inaunga mkono yanayokuwa yanaendelea, kwa sababu Askofu Gwajima yeye katika mambo ambayo mimi nimemsikia akisema, anasema tu kwamba Tanzania au nchi mbele kwanza, vyama baadaye, uongozi baadaye, ubinadamu kwanza utangulie mbele. Sasa katika miongoni mwa mifano ambayo aliitoa Askofu Gwajima na akaonekana ni mtu mbaya, ni mfano kwamba kama angetekwa mtoto wako rais ungejisikiaje? Ni Gwajima huyo ambaye tunamuona ni mbaya kwa sababu tu anasema unatoa mifano mibaya, alafu unatoa mifano mibaya kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi aliyejitoa kwa ajili ya Tanzania. Maana yake unakuwa ni mfano mbaya kwa sababu tumetolea mtoto wa rais akitekwa, lakini sio unakuwa ni mfano, unakuwa ni uhalisia wa kawaida. Mdude anavyotekwa, Deus Soka anavyotekwa, nani Shadrack Chaula anavyotekwa, watu wengine wengi wanavyotekwa, sio akina Daniel Chonchorio, akina nani, yani mwingine yote akitekwa, ama akina Mzee Kibao akiuawa katika mazingira ya kutatanika, yani hao wenyewe unakuwa sio mfano mbaya, sio kitu kibaya, ila akitolewa mfano mtoto wa rais kwamba jamani, chukulia mfano mtoto wako wewe angetekwa ingekuwaje? Huo unakuwa ni mfano mbaya kwamba haitakiwi kutoa mfano kama huo. Katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 12 anasema, basi yoyote mtakayomtendea na watu nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Nataka ni wajulishe mlioko kwenye ngazi mbalimbali za nafasi na mamlaka kwamba ikiwa Askofu Gwajima anaonekana ni mtu mbaya kwa yale aliyoyasema ya kupinga utekaji na mauaji, tafsiri yake ni kwamba tunavyomtoa Askofu Gwajima, mimi sipingani kabisa na kumtoa. Kama amepingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi anatakiwa atolewe. Kama Askofu Gwajima amepingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi anatakiwa atolewe. Lakini hoja ambayo mimi najiuliza, ina maana ilani ya Chama cha Mapinduzi inaamini nini? Inaamini nini? Okay, mimi nijuacho ni kwamba inawezekana kweli, kwa mfano anavyosema Mwenyezi Mungu awaondoe wale ambao watakuwa wanaitakia mabaya nchi yetu. Ndio mithili ya watu kama kina Gwajima, mithili ya kina sisi ni tunaingiza kwenye kundi la watu tunaoitakia mabaya nchi kwa sababu tu ya kusema jamani, waliotekwa wako wapi? Kwa nini tusishughulikie wanaotekwa? Kwa nini bunge lisijadili utekaji? Kwa nini bunge lisijadili mauaji? Kwa sababu mimi sikatai kusema tusigwajimanize chama ama tusikifanye chama kiende kama Gwajima. Mimi sikatai kama chama kina mlengo tofauti na Gwajima ni sawa, lakini hoja ni Gwajima alikuwa anajadili nini?
Gwajima alikuwa anataka nini kitokee? Tunavyosema tusigwajimanize chama au tunavyosema Gwajima anatakiwa atoke, ni vizuri, ila atoke akiwa na hoja gani? Atoke, tunazitoa hoja gani katika nchi? Tunataka hoja gani zibaki? Atoke mtu aliyekuwa anaongea nini? Mimi simtetei hata kidogo. Kama kweli Gwajima alikuwa anapingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, atolewe mara moja. Lakini swali ni tunavyomtoa, tunabaki na Chama cha Mapinduzi cha aina gani? Chenye ilani ipi? Je, ilani yake inaamini watu kutekwa? Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaamini watu kutekwa? Inaamini watu kupotezwa? Kama ilani ya Chama cha Mapinduzi haiamini, kwa nini tusishughulike na mawazo pia Askofu Gwajima kwamba okay, ni sawa huyu mtu ameongea vibaya juu ya chama chake, lakini hoja zake kama ilani ya Chama cha Mapinduzi haiamini utekaji, haiamini mauaji, kwa nini tusishughulike na hoja za Gwajima? Kwa sababu kwa wengine wenye akili ndogo tunawaza kwamba tukisema tusikifanye chama kuwa kama Gwajima, lakini tunaenda mbele tunasema tuchague watu watakaotimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ina maana ilani ya Chama cha Mapinduzi inaamini vitu ama inasimamia vitu ambavyo ni tofauti na vile alivyosema Gwajima. Kwa sababu kama imani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ingekuwa inaamini kwenye utu, kwenye ubinadamu, kwenye usawa, ingeamini mtoto wa mwenzio anapotekwa, mtoto wa mwenzio anapotekwa ni kama mtoto wako. Yule mbunge anasema kwamba anajua uchungu wa kuzaa mtoto. Lakini tukasema hapana, aliyezaa mtoto sio Mheshimiwa Rais peke yake, hata wengine tulizaa, hata wengine walizaa, wengine wanaolalamika watoto wao, wazazi wa kina Mdude walizaa, wazazi wa kina Deus Soka walizaa, wazazi wa kina Sharik Chaula na wenyewe walizaa. Kwa hiyo uchungu wa kuzaa mtoto hauinao tu yule ambaye ni kiongozi wa juu, uchungu wa kuzaa mtoto anayo yote. Lakini ikiwa aina kama hii ya kuhoji, ukihoji hivyo anasema ndo waliokuwa wanataka kuivuruga nchi yetu, hao ndo wanaivuruga nchi, mchukue mweke selo, nenda kamlishe kwa chakula kigumu, huyu hataki kuishi, apotezwe, wewe ndo mtaabishaji wa Tanzania. Nisemacho mimi ni kwamba kwa kweli kama ni hivyo, hatutaweza kukiepuka kifo cha aina hiyo. Hatutaweza, kwa sababu kama mkitaka wote tu tunaimba wimbo wa aina moja, sawa, mimi sikatai chama chenu, mimi sio shabiki wa chama chochote. Chama chenu atapita nani, atakuwa nani rais, atakuwa nani mbunge, atakuwa nani, nani atashinda. Kama jimbo la Gwajima mtamnyang'anya, mtapitisha. Mimi sina hoja yoyote, yani mpeni jimbo yoyote. Huyo Askofu Gwajima kwanza sio alijichanganyaje akaingia huko. Mimi sikatai, mpeni jimbo yoyote, kwa sababu mimi sio mwanachama. Ilani ya chama chenu sijui, chama chenu kinashughulika nini mimi sijui. Kwa hiyo siwezi nikaenda kuanza kupinga hoja za chama ambacho sijui ilani zake. Lakini hoja ni huyu ambaye anatetea utu na ubinadamu anavyoondolewa, ina maana ilani ya Chama cha Mapinduzi haiamini katika utu, ubinadamu na usawa. Inaamini katika nini? Katika Wafalme wa Kwanza 22, baada ya mfalme kumwomba Mikaya atoe nabii kwamba akwee Ramoth Gileadi kwenda kuipiga au la, na Mikaya kusema hamna, wewe ukienda kuipiga utapatwa na mabaya. Basi mfalme akasema Mikaya unatakiwa ufungwe. Katika Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 26, mfalme wa Israeli akasema mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme Amoni mkuu wa mji, mkaseme mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlisha kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema kwa mimi. Akasema sikieni enyi watu wote, mimi sio kama Mikaya, kwa sababu mimi naangalia tu utu na ubinadamu. Mimi kama naweza nikasema neno la Bwana au Bwana asema ni kwa kusoma Biblia. Mimi sitabiri lolote, naweza likampata yeyote, ila najiuliza tu maswali, tunaenda wapi? Ni kama nionavyo tunaenda kwenye giza nene, kwa sababu Ikiwa yale aliyokuwa anaongea Askofu Gwajima yanaonekana yalikuwa yanapingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi inawezekana Chama cha Mapinduzi tulichonacho, sijajua ni tulichonacho au ndo kilikuwa hivyo toka zamani, inawezekana kina ilani ngumu sana, sijajua. Ingewekwa wazi basi tujue kama yale aliyokuwa na ongea Askofu Gwajima yako kinyume na Chama cha Mapinduzi au la. Lakini katika yote hayo nisemacho mimi ni kwamba Mungu tukumbuke Tanzania. Mungu tukumbuke Tanzania. Ni kama tunaenda kuingia kwenye giza, giza nene ambalo halijawahi kutokea, ni kama. Ila Mungu tukumbuke Tanzania. Tukumbuke hata kama sisi tunaohoji na kuongea haya tutakuwa tumefungwa magerezani, tutakuwa tumekamatwa na majeshi haya. Tukumbuke. Tukumbuke hata kama tutakuwa tumeuawa, iwe kwa njia za wazi ama kwa njia za kupigwa hadi unakata roho, ama kwa njia za kimaabara kwa kigezo cha kwamba alikuwa anaumwa ama alikuwa na tatizo fulani. Mungu tukumbuke Tanzania. Tukumbuke hata kama sisi tunaongea tutakuwa tumetekwa na tumepotezwa kwenda kusikojulikana. Mama zetu, wazazi wetu wamechanganyikiwa, wamelia, wameumwa magonjwa ya mioyo. Ndugu zetu wamepiga kelele za kila aina, wameimba nyimbo za kila aina, wamelia vilio vya kila aina. Lakini baadhi ya watu wamekejeli na wamesema kamdomo kalikuwa karefu, sasa kamekatwa. Tukumbuke, tukumbuke Mungu, tukumbuke. Tukumbuke Tanzania Mungu. Mungu ikumbuke Tanzania. Mungu ikumbuke Tanzania. Tusiwe tu tunaimba nyimbo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, wakati kuna watu katika hiyo Tanzania wanalia na vilio vyao hakuna anayevisikia. Mungu, tusiseme ibariki Tanzania wakati kuna damu, kuna namna ambazo watu wanateseka, watu wanaumia na hakuna anayepaza sauti. Wakitokea viumbe mithili ya kina Gwajima wakapaza sauti, zinatokea sauti zenye nguvu za kusema tusigwajima na chama, magwajima tuyaache nje, manake utu na ubinadamu tuache nje, tubakie makatili, tubakie wenye roho mbaya, tubakie watu ambao tunaona mauaji ni sawa, tunaona utekaji ni sawa. Mungu ikumbuke Tanzania, ikumbuke. Hata kama sisi tunaopiga kelele za utu tutaondolewa duniani, tutapatwa na dhara la aina yoyote. Mungu ikumbuke Tanzania. Damu zetu, sauti zetu, maombi yetu yawe ni miongoni mwa maombi yatakayoangusha mashetani haya yanayokunywa soda, mashetani haya yanayoona utekaji ni sawa, yanaona mauaji ni sawa, yanaona yeyote anayepinga utekaji, anayepinga mauaji, huyo ndiye anayeharibu amani ya nchi. Mungu muumba mbingu na nchi, tukumbuke Tanzania, tukumbuke, tukumbuke hata kama baadhi yetu tunaweza tukapatwa na lolote. Tukumbuke Tanzania, tukumbuke, tukumbuke tukiondolewa sisi, ikumbuke nchi hii, ikumbuke nchi hii. Ikiwa nchi hii ama baba zetu walitenda dhambi, Mungu wa rehema, nenda akaachilie rehema juu ya ardhi ya nchi hii, juu ya ardhi ya nchi hii. Mungu, tunalia, tunaumia, tunalalamika vilio vya kila namna, lakini bado makufuru, matamko ya kuonyesha hali itakayoendelea mbele yenu inaweza ikawa mbaya kuliko hii, yanaendelea kuwa imara. Bado matamko, hotuba za kuonyesha vyovyote iwavyo, bado tutaendelea na lile tunalotaka kujifanya. Jinue Mungu kaonekana ni mwenye nguvu kuliko miungu yote. Nisemayo mimi ni kwamba yuko Mungu anaishi, aweza akaja kujibu, aweza akaja kufanya jambo. Ni jambo la aina gani mimi sijui, ni jambo la aina gani mimi sijui, lakini ikiwa yuko Mungu anayewaona wanyonge, yuko Mungu anaweza akasikia vilio vya wanyonge, naamini hata kama mimi nitakuwa miongoni mwa wale wanaosema ana kamdomo, ana mdomo mrefu, akaliwe na funza, nitaliwa na funza, lakini maombi yangu yaendelee kupiga kelele. Maombi yangu juu ya Tanzania. Haya sio maisha, haya sio maisha. Haiwezekani wengine wanavyotekwa, wengine wanavyouawa. Anatokea mtu kama Gwajima anasema jamani, tuangalie haya mambo, lakini wengine ambao labda mko salama, mnaona watu kama kina Gwajima hawafai, wanaleta hoja dhaifu, wanaleta hoja zinazopingana na ilani ya chama. Ilani ya chama inataka tuweje, twende wapi, tuwe watu aina gani? Mungu tukumbuke, tukumbuke Tanzania. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, nikiwa mimi mwenyewe nalia kutoka mahabusu. Nafahamu Kuna jalada langu la upelelezi ambalo tukishaongea haya wanaweza wakafungua jalada nyingine au wakaharakisha zaidi niende gerezani ambako unaweza ukasukwa mpango wa aina yoyote. Sio tu huko, hata hapa nilipo unaweza ukasukwa mpango wa aina yoyote. Ila nisemacho ni kwamba saa inakuja Mungu atakumbuka vilio na machozi ya Tanzania. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama kufa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake. Hii ndio maana le neno Maranatha, kwamba Bwana mhukumu haki ukaribu kuja, na atamlipa kila mtu sawa na kazi yake. Haijalishi una cheo gani, una nafasi gani, utalipwa sawa na kazi yako. Hii ndio maana le neno Maranatha.
Nataka mtu awaze. Hebu jaribu kuwaza mama yako mzazi aliyekuzaa au kaka yako mzazi, kaka yako, watu wanakuja kumchukua ndani ya nyumba wanaondoka naye alafu haonekani. Mimi siongei kwamba wale wanaopotea wana makosa au hawana makosa. Makosa yao siyajadili, kwa sababu sio kila kosa adhabu yake ni kifo au kutekwa. Kwa mfano, wewe una mwanao, una mtoto wako kabisa, amekosea, labda ametukana serikali au amefanya uhalifu, amefanya hivi. Taratibu zinazotumika ni kumchukua mtu huyu, kumarest, kumpeleka mahakamani, ahukumiwe na mahakama. Sio adhabu ya kila mtu ni kupotea. Hapana, hili jambo halikubaliki kabisa. Na sasa ni nani anayefanya haya mambo sasa? Hii ndiyo hoja yangu. Kumbuka hoja yangu mimi ni utekaji na ushauri kwa taifa. Ni nani anayefanya haya mambo? Je, ni jeshi la polisi? Jeshi la polisi nalo lijua haliwezi kufanya hivi. Je, ni idara ya usalama wa taifa? Idara yetu ya usalama wa taifa ni watu very intelligent, hawezi kufanya hivi. Je, ni jeshi la wananchi? Jeshi la wananchi haliwezi kufanya hivi. Je, ni magereza? Magereza haliwezi kufanya hivi. Huwezi kwenda kumchukua mtu nyumbani, kumchukua mtu kwenye hoteli na ukajitambulisha kwamba wewe ni polisi, halafu mtu akaokotwa ametupwa, sisi watu si watasema ni wewe. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hiyo. Lakini ya damu kumwagika katika nchi ni laana pia. Tunaiingiza nchi yetu kwenye laana. Nitoe mfano. Mimi natoa mifano ya kueleweka. Mfano kama huu, nikupe mfano kama huu. Na rafiki yangu mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan anaitwa Abdul, rafiki yangu na nampenda, namheshimu. He's my friend. Natoa mfano sasa. Ikatokea Abdul mtoto wa Mama Samia, wa mwenyekiti wangu, wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho. Unachukuliwa kwenye basi na watu wanaona, kesho unaokotwa huna macho. Sasa how would you feel? Utajisikiaje? Ikatokea mtoto wa Askofu Gwajima, mtoto wa Askofu Gwajima Jordan amechukuliwa, ameondoka naye, kesho anaokotwa hana macho. Nne, sikutaka kuongea kwenye neki na utaratibu wake, nimeongea kama Mtanzania. Ni Mtanzania anatoa ushauri kwa nchi yake. Na kwa nini nimetoa ushauri wa wazi jamani? Kwa sababu ninaotaka wasiondolewe madarakani ni vyombo, hawawezi kujisemea wenyewe. Ninaosema wasiondolewe madarakani kwa sababu wametimiza wajibu wao wa kizalendo ni vyombo, hawawezi kujisemea wenyewe. Unataniuliza kwa nini sasa hujamwambia Mheshimiwa Rais? Ninaye kama nimwambia Mheshimiwa Rais ndio mnufaika wa hayo mambo. Si kama mnanielewa. Rais yote sio tu Mama Samia. Mimi siongei, nikiongea rais naongea taasisi ya rais ndio mnufaika wa wale. Hata mimi ningekuwa mwanasiasa, una pressure za kisiasa, si utamtuma mtu huyu bwana, hebu shughulika na yule, ndio mnufaika. Ukimwambia mnufaika kwamba yeye ndiye ajipunguzie, hakuna utakachoongea. Ninaongea ili watu wote wenye akili na wanajua kuzitumia wayasikilize maneno yangu, vinginevyo kule mbele tutapoteza nchi. Sasa kwenye mitandao rais wetu anatukanwa. Mimi sijisikii vizuri, ni mwenyekiti wangu wa chama. Nchi inatukanwa. Tunaambiwa tu Watanzania hatujui kuongea Kiingereza,